Right, so nataka tubonge asubuhi ya leo. And there's a conversation ambayo ilikuwa naangalia jana.
Yes.
Kila mtu alikuwa na maoni yake. So apparently someone was saying ya kwamba during the time ya wazazi wetu, they used to have very good marriages. Wanavumiliana, wanakaa muda mrefu mpaka una admire ile marriage yao. Ikaja millennials na wao pia ndio wanajaribu jaribu katika marriage, lakini wakawa wanasema, do you know, according to vile ambavyo anaona mambo yanaenda, huenda ikawa marriage itaisha na millennials. Ile mambo ya kuvumiliana kwamba ho sijui bwana anaweza kuwa amecheat lakini ni sawa, nitamsamehea. Bwana anaweza kuwa amekosa kazi lakini nitamsamehea. Anaweza kuwa amekosa lakini nitamsamehea. Bibi anaweza kuwa amekosa, nitamsamehea, so that we continue taking care of either the kids au to take care of our marriage. Wanasema kwamba hiyo itaisha na millennials. Gen Zs hakuna kitu kama cha marriage ama nini, hakuna kitu cha kubembeleza wala nini. Okay.
Ndoa ni kuvumiliana wanavyosema.
Hiyo wanasema tutaiacha na millennials. Tena si millennials wote, baadhi ya millennials. Gen Z wanasema kama kitakuwa kimeharibika, kimeharibika, kila mtu ashike njia zake, unaenda zako, na kama ni divorce tunapatiana divorce, the following day niko na mwingine and life goes on.
Hai.
And I was like, okay.
Huyo mtu nikimwona anaweza mpatia tao ya kushikana hivi moja.
Una agree kabisa.
Yaani 100%.
Yes, ya kwamba
Unaona hizi relationship za hawa tuseme age ya kuanzia 18 to kama 20 to 30 for example. Utaona wengi wamekaa happy, wakapost picha wa sherehe nini, wakaenda kiholiday, halafu wameachana vibaya, kila mtu ameenda. Tunaziona hata kwenye mitandao, wengi wame break up. Hakuna kitu kama kuvumiliana kwa Gen Z.
Yeah.
Yani ile kubaki ati oh, to stick, let's try to look for a solution, sijui nini.
No, hakuna.
No, it does not work, let's go.
Yeah.
Yani hao kitu ambacho naona they prefer sana ni their happiness. If I am not happy hapa, sina ile kupeana.
Wacha ikae.
Wajua mama zetu na mababu zetu walikuwa kabisa hana raha, haenjoy kabisa, lakini kwa sababu anakuambia nilikuwa nataka kuwalea nyinyi, kwa sababu ya watoto, yeye akaona akavumilia ndio iendelee, ama kwa sababu ile kusemwa mitaani kwamba akirudi kwao itakuwa ni kusemwa, kuongelewa, oh, ndoa ilimshinda, ndoa ilimshinda, maana itakuwa ni lawama kwake.
Lakini nitavumilia. Yeah.
Walikuwa wanavumilia. Hii generation ya millennials hii wa kutoka hao, useme millennials hawa kuanzia hususan wa 90s, wa kuanzia 1990, hawa hawavumilii. Halafu na Gen Z kuanzia millennials wa 1990 na Gen Z wote.
If you want to speak, speak to me directly bwana. Wacha stop beating around the corner.
Mi naisema in general, naisema in general, hata si I'm not targeting anybody.
Yes. Okay.
Naisema in general vile ambavyo ipo. Hakuna huo muda for real.
Yeah.
Me I accept na nakubaliana na huyo jamaa 100%. Haya mambo ya ndoa ndoa ndoa, tusipo yani kutafuta mikakati mizuri, haki ya nani inaishia hapo kwa millennial kweli.
I have a confession, my brother. Personally, I'm a millennial.
Yes.
And trust me, you, my brother, I love my space.
Unaona?
I love my space too much.
Yaani mtu akikuvuruga hivi kidogo unakuta, wewe bana achana mimi basi, mimi wacha nikae tu.
Wacha hata kunivuruga tu. Ile the fact ya kwamba kuna mtu around, sijazoea.
Wakusumbuana naye.
Nimezoea tu peke yangu peke yangu.
Real hii kuvumiliana. Ona yonaje? Hawa maGen Z, hawa ma millennial. It's true, is it a true thing?
Yeah.
Kwamba it's ending here.
Hii inaisha.
Hakutakuwa na kuvumiliana tena zaidi after hawa millennial hususan wa kuanzia 90 na kuendelea na
Hello.
Hello, good morning, karibu sana.
Uko aje mandugu zangu?
Tuko sawa kabisa. Nani huyu?
Nacheza Mwatikali. Sasa acha niseme hivi.
Yes sir.
Walai kama kuna mtu amesema reality ni huyo, kwa wasichana 100 ni mmoja pekee na anavumilia na atavumilia sababu kwa watu hawakulangi.
Bas. Yani ana reason ngumu tu.
Lakini kabisa sababu anavumilia tu hapo, sababu atanajua hata akienda nyumbani atapeleka mzigo kwa wazazi wake. Lakini reality ni vigumu saa hizi kabisa kuvumilia kondoo, na hata hiyo kitu mimi nishapitia.
Tuko mbele.
Nilikuwa na mrembo bwana, alikuwa anataka kupeleka Three First Mall, oh, na mimi sina uwezo.
Akatoka.
Ndugu yangu, tulikuwa tunasumbuana na hivyo ndio tuliachananga.
Tuko mbele pamoja.
We? Tulisumbuana na ndo hivyo iliisha.
Yaani kama kusumbuana kiasi hivi anaona kero ya nini bro?
Wache ikae.
Si kila mtu ana maisha yake.
Enda.
Kwani tumeshikishwa na super glue?
Hapana.
Hello.
Hello, good morning.
Shuka boy.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Tupo vizuri sana. Nani huyu?
Ukapata Kevin kutoka Bungoma. Wanashuka boy, maisha ya saa hii. Saa hizi kuvumiliana hakuna bwana. Saa hii mtu akikuletea mchezo unasonga mbele.
Kevin. How old are you if you won't mind?
Ni saa bado sijaoa lakini bwana saa hii Gen Z hatuwezi oa bwana.
Una miaka ngapi wewe?
Una miaka ngapi wewe?
30.
Tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja.
Nikwambia hii generation ya millennial wa kuanzia 90 alafu changanya nao Gen Z wote.
Ne. Na ndo hao wako 30. Ndo hao wako 30.
Si ndio hao?
Saizi. Hello, good morning.
Good morning Zuli.
Yes sir.
Msalimie Sugar Boy hapo.
Mesalimika sana.
Bila shaka ni Hassan Shangili nikiwa Narok Kilgoris.
Okay.
Sasa mambo na kuvumiliana pia hakuna, sasa hata kuoa labda pia ni bahati hata.
Tuko mbele pamoja.
Ndo yale yale ulikuwa unanigusia tu saizi ndugu yangu.
Yaani
Ya ndugu yetu mmoja. Okay, hata mimi niko kwenye hilo grupu.
Yeah.
Unasema ukimwangalia hivi hata kufikiria kuoa hajafikiria kabisa.
Uzuri unaona circle yangu wengi ni hao hawa the late millennials na the Gen Zs. Ndio circle yangu. Na wengi wao si wanaume si wanawake. Story ya ndoa ati kwamba tuvumilie sijui nini. Kwanza hata hizo date zenyewe ni vipi form unatokea?
Haujaisikia kabisa.
Huwezi, it's okay. See we are moving on. Yani hata yani kukuita kwa shughuli kama uwezi hauwezi.
Kuna mwingine ataenda.
Kama utaki haitaki, imeisha.
Hello, good morning.
Hello, hello.
Yes, Mama Wangari.
Morning.
Morning.
Unajua nini? Hii maisha tu ni kuvumilia. Kama tunavumilia kuwa Wakenya. Kwanza pia kwanza kuna mambo yenye huwezi vumilia. But ukweli ni kwamba tunafaa kuvumiliana because no one is perfect. Na lazima tuelewane tu na tuvumiliane ndiposa tuishi. Kwa usipovumilia, imagine utaolewa kwa ndoa ngapi? Sasa mimi nitoke kwa hii ndoa, nimeshindwa kuvumilia, niende tena kwa hii ingine, nimeshindwa kuvumilia. Tutakuwa tunaishi maisha gani? By the way, ni kuvumilia, hata Yesu ametuvumilia.
Very true. Asante sana Mama Wangari. Tupokee simu moja ya mwisho hapa tumpishe Sam Amani, atakuwa anatuletea habari za sasa. Maisha ni kuvumiliana jamani.
Ndoa ni kuvumiliana, ndio idumu.
Hata ndoa yenyewe pia ndio idumu, lazima.
Lakini kama hakuna kuvumiliana, that's why nakwambia marriages huenda zikaisha na nyinyi watu 84 na 78.
Haiwezi dumu. Otherwise hawa kutoka 90s. Hello, good morning. Good morning.
Hey.
Yes.
Yeah. I'm Rasuchi from Eldoret.
Yes, Rasuche.
Bwana, sasa Vybez Radio mlitupelekeanga wapi wazito bwana? Hatuwapatangi.
Eldoret, wacha tujaribu kufuatilia hiyo Eldoret, tujue itakwenda kinamna gani. But anyway, tunamalizia kusema ya kwamba ndoa ni kuvumiliana.
Unashauri watu.
Na okay.
Hey!
At least nimeona ndoa ambao watu wamevumiliana bana. I admire ndoa ya mzee wangu na mamangu.
Oh.
I admire wamevumiliana.
Oh, ni 19 ngapi yao jamani?
Hao ni wa kitambo.
Sasa wewe unashauri kwamba pia wewe unashauri majenzi wenzako.
Mwenye hata hajaonyesha dalili kabisa.